E Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya upendo na fadhili zako. Wewe ndiye asili ya afya zetu na wewe ndiye mponyaji. Kama neno lako lisemavyo katika Yeremia, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Tunaliweka kusanyiko hili mbele zako. Tunakuomba uwaponye kupitia matibabu watakayoyapata hapa. Uguse akili za madaktari wetu na wauguzi wote, na uzibariki dawa watakazozitumia, ili kupitia hayo kusanyiko hili lipone na wakutumikie wewe, wakawe watumishi wako waaminifu. Uyabariki matibabu haya, umguse kila mmoja aliyenyoosha mkono wake kuyafanikisha, umbariki katika viwango vya juu. Tunaomba e Mungu, usiwaache watu hawa, uwahurumie, pasipunguke na jambo lolote. Tunakuomba umbariki mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, ndugu Paul Makonda, mbariki mkuu wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, uyabariki matibabu haya na kila mmoja atakayepata tiba hapa ukamponye katika utukufu wako. Amen.
Mwenyezi Mungu tunakuomba, peleka uponyo katika wagonjwa wetu wote, utuondolee yote ambayo yanatukera kupitia kongamano letu hili. Ee Mola wetu wa haki, tunakuomba wape nguvu madaktari wetu, waonyeshe matatizo yetu, watupe ilaji ambayo ni tiba yenye kupatana na maradhi yetu. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba, mpe nguvu mkuu wetu wa mkoa, muongezee fikra na mawazo, na alafu wasaidizi wake wote wawe na hima katika kutekeleza maelekezo yake, ili na sisi tuweze kuponya mkoa wetu uweze kuwa katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu, na kwa juhudi ya mkuu wetu wa mkoa, juhudi yake iweze kutoa matunda kwetu sisi. Ee Mola wetu wa haki, tunakuomba mlinde na umuhifadhi rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, muweke katika hifadhi yako ambayo haiwezi kuvunjika, hifadhi iliyo matini, iliyo makini na kuweza kumpa salama ya maisha yake. Ee Mola wetu wa haki, tunakuomba kunjua rehema yako juu ya wasaidizi wake wote, ili waweze kuwa waaminifu na kuweza kutupa matumizi yaliyo bora. Ya Allah, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. Ee Mola wetu tukubalie, amin.